Amesema watakaojaribu kusogelea mahakamani watakung'untwa. IGP Sirro ameuliza kwamba kwanza ni kushukuru John kwa kutupa pole na niwashukuru wote wanaotupa pole kwa kipindi ambacho tunakipitia. Lakini pole zenu ziambatane na pongezi kwa sababu we are struggling to liberate our country. Tunapaswa kuwapongeza wote wanaopitia masaibu haya kwa sababu tunaandika historia ya taifa letu kwamba kuna watu walienda magereza, kuna watu walisafirishwa wamefungwa vitambaa wakidai katiba mpya. Kwa hiyo nakushukuru kwamba watakaojaribu, kwanza Sirro anapaswa aelewe wajibu wa vyombo vya dola ni kulinda raia na mali zao. Watu wanapokusanyika kwa amani kuonyesha feelings zao, mataifa mengine jeshi la polisi lina provide security na lina ensure security. Maneno haya tu ya Sirro kwamba watavunjwa miguu ni ushahidi mwingine wa kwa nini lazima tuwe na katiba mpya. Yaani the way polisi wanavyo behave today, katika hili tu ambalo watu wenye mapenzi mema wanaenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti, yeye anajitokeza hadharani kama ulivyosema John kwamba amesema watavunjwa miguu. Hili na lenyewe ni moja kati ya mambo ya msingi sana, kwamba tunataka katiba mpya itakayotoa haki sawa kwa watu wote wenye mawazo sawa na serikali na wasiokuwa na mawazo sawa na serikali. Hiyo ni moja. Lakini sisi tunasisitiza kama chama cha siasa ambacho kimelinda amani kwa nchi yote, kwa nchi yetu kwa miaka yote, kwamba watu wote wanaokwenda kusikiliza kesi ya wapendwa wao, ni Mbowe tu peke yake ndio jeshi la polisi lina pledge kuvunja watu miguu. Hiyo ni siasa na hiyo ni propaganda ambayo jeshi la polisi wanajaribu kufanya ili mwisho wa siku waseme Mbowe haungwi mkono na watu, hata watu wake hawakuweza kujitokeza. Kama IGP Sirro amejipanga kuua, kajipanga kuvunja watu miguu, na awavunje ili iandikwe katika historia ya taifa letu la Tanzania kwamba wakati watu wanapigania katiba mpya, hili jambo lilitokea chini ya mikono ya IGP Sirro. Nasisitiza, watakaokwenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti wetu wataenda kwa amani. Kama polisi wamejipanga kuvuruga, it's up to them. Siwezi nikawasemea wao, lakini watu wetu watakusanyika kwa amani kusikiliza kesi ya mwenyekiti. CCM imetoa kauli kwamba mnahubiri utawala wa sheria, mnamsukuma rais kuvunja sheria. CCM hawa hawa wanasema kwamba mnaingilia muhimili wa dola, alafu wenyewe wanaisemea dola na hawaoni kama na wao wanaingilia muhimili wa dola. Wao wanasema mnaingilia muhimili. Nitamuuliza Shaka, ground ipi ilitumika kuweza kufuta kesi za viongozi mashehe wa Uamsho? Sisi hatujaitaka mahakama, tumemtaka rais aliyemteua DPP, na DPP ambaye yeye ana wajibu wa mashtaka yote ambayo yanamkabili Mheshimiwa Mbowe na wengine, atumie mamlaka yake kufuta kesi, na huko sio kuingilia mahakama. DPP atumie mamlaka yake kufuta kesi kwa sababu kesi hii ni ya kubambika. Nimewatolea mfano kwamba IGP Sirro na aliyetoa statement wakati tuko gerezani wanasema Mbowe alijiandaa kuua watu, lakini kwenye charge sheet ya mahakamani haionyeshi hilo. Huo ni ushahidi tu wa engo moja, na mfupa huo umekuwa mgumu kutafunwa na IGP Sirro. Hajajibu kwenye press yake ya jana, hajasema. Watanzania wanasema kwamba Mbowe alikuwa anajiandaa kuua, haimo kwenye charge sheet, hajajibu IGP Sirro. Kwa hiyo sisi tunamtaka Mheshimiwa Rais kumwelekeza IGP Sirro, akumwelekeza DPP kufuta mashtaka ya Mheshimiwa Mbowe.
Ni kweli kwamba pressure iko kubwa nchi nzima. Yaani IGP Sirro kinachompa homa kweli, pressure iko kubwa. Kudili na mwenyekiti wa chama cha siasa ambaye ana watu zaidi ya milioni 5 na watu hao wana makovu ya kuharibiwa uchaguzi wao wa 2014 2025. Watu hao wameshuhudia ndugu zao kama wakina Mdude wanabambikwa kesi za madawa ya kulevya na kina Francis Kishabi wanahukumiwa miaka 3 jela, wanashinda rufaa yao. Kuakomodate hisia za watu hao hazihitaji nguvu, zinahitaji haki. Kuakomodate pain walionayo watu hao, hauwezi ukatumia mtutu wa bunduki. Hakuna jeshi lolote duniani liliwahi kushinda kuwazuia watu wao walioungana kwa pamoja kudai haki kwenye taifa lao. Halipo. Na ninaamini IGP Sirro hana askari wa kuwazuia Watanzania wanaotaka haki, wanaotaka amani, wanaotaka usawa, ambao hawapendi double standard. Hana askari wa kuweza kutosha. Ndiyo maana sisi tunasema, tunamwomba, tunamtaka Mheshimiwa Rais aweze kumwagiza DPP wafute mashtaka ya Mheshimiwa Mbowe. Kujiamini sana kwa Sirro, yaani Sirro anaongea na anatoa hukumu, yeye mwenyewe anasema tuiachie mahakama, afu yeye mwenyewe anahukumu kwamba kujiamini kwake kunaweza kukawa ni kuingilia muhimili wa mahakama. Ameuliza hivyo John wa Daa Mpya kwamba kujiamini sana kwa Sirro kwamba ana uthibitisho, yaani polisi ndio wamekamata, ndio wamechunguza, na IGP Sirro anatokeza kuja kuhukumu kwamba Mbowe anahusika na ugaidi. Hili peke yake linatosha kuonyesha kwamba kesi ni ya kisiasa. Yaani hili tu la wewe mpaka unafikia hatua ya kuhukumu. Yaani ni sawa na kusema kwamba vile walimkosa kwenye kesi ya kina Akwilina hawakumfunga, sasa wanahamu wamfunge kwenye shtaka hili la kutunga, shtaka hili la uongo. Natoa wito kwa Watanzania wote, natoa wito kwa viongozi wa dini, toa wito kwa NGOs za kimataifa, watetezi wa haki za binadamu, na ninyi waandishi wa habari, mjitokeze mahakamani kuja kusikiliza namna ambavyo watu watakuja kusikiliza kesi ya mwenyekiti kwa njia za amani, non violently, ili kama IGP Sirro amejipanga kuvunja watu miguu, tafadhali waandishi wa habari, hizo klipu ziwekeni kwenye mitandao, rekodini matukio hayo, maana na yenyewe yatachochea kuni za kudai katiba mpya. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Nashukuru sana kwa maswali. Mwenyezi Mungu awabariki sana.